Sitoweza kukusahau wala kuacha kukukumbuka kwenye maisha yangu. Kama ikitokea nimepoteza maisha yangu, basi sababu ni wewe. Siwezi kukuacha. Nakupenda Siwema. Sikujua kama sukari niliyoilamba itakuwa chungu mdomoni mwangu. Natamani nivuke katika hivi viunzi, walau nipate furaha ya moyo wangu. Hii hali mimi imenichosha. Nafsi yangu hii kavu mama, nimekosa mtu wa kunipa maji. Nisamehe mama yangu, siwezi mama, siwezi kumfanya Siwema awe wa kwangu. Mimi acha nipite hivi.
Basi sawa ndugu yangu, ila naomba tuishi katika makubaliano ambayo tumekubaliana. Si unajua mambo ya kukutana kutana kila siku barabarani au kukumbushana jambo moja, takuonea sana aibu ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila leo kuna mzigo wangu fulani hivi nautegemea jioni. Kuna mshikaji anakuja kuchukua chelewa pale nyumbani.
Kwa hiyo na imani akiniwekea mazingira sawa, mimi nitakuja jioni.
Basi sawa, haina shida. Sasa tutaonana baadaye.
Basi sawa. Unaona unakokota punda wako wa ulisi.
Bwana limenifilisha mbele huko.
Haya bwana.
Mama, wewe kwa kumwangalia umegundua binti ana tatizo gani?
Yule binti hana tatizo lolote. Alikuwa amezimia tu.
Alikuwa amezimia?
Ila baada ya kumpa vidawa dawa, saizi anaendelea vizuri. Kwani wewe yule umemkuta wapi?
Mama, mimi yule binti nimekutana naye kule bondeni, kule chini kwa Mzee Lala.
Mzee Lala? Wakati umemokota hakuna aliyekuona?
Kuhusu kuniona mtu wa kijiji hiki sidhani, kwa sababu mimi baada ya kumbeba tu moja kwa moja nimekuja naye nakimbia mbio mpaka ndani kuhofia usalama wa maisha yake. Basi mama, mimi naomba usiwaze sana. Mimi ngoja nifike kwanza gengeni. Sawa?
Haya, ngoja na mimi nimwangalie saizi anaendelea.
Haya.
Usisahau kutuokotea okotea vikuni huko bwana.
Basi sawa, nitakutana navyo.
Ah.
Bruno. Bruno. Ah.
Umelala mpaka sasa hivi mshikaji.
Ah, ndugu yangu. Vipi?
Basi. Umeamkaje?
Mungu anasaidia.
Naona jana ukaona jua likazama.
Bwana. Yaani nilipokaa hapa naona utatokea huku, utatokea huku, ah, wapi?
Ah, ndugu yangu jana bwana yule mheshimiwa akachelewa kuniletea mzigo. Sasa nikaona nije tena hapa usiku inakuwa hivi. Alafu unajua mimi mwenyewe na majukumu mengi pale nyumbani. Nikaona tu moja kwa moja asubuhi nidondoke hapa. Sasa hapa bila kupepesa macho mzigo wetu bwana.
Zima zima. Ah. Basi sawa, niseme asante maana hela yenyewe pia imekuja kipindi ambacho mimi na shida.
Ndio. Ah, pesa ndivyo ilivyo bwana. Pesa kazi yake ni matumizi. Ndio maana mimi nikaona niwaishe moja kwa moja nisije nikaitumia. Sawa, mimi naelekea hivi.
Basi sawa, hata mimi sina muda mrefu. Nataka nikitoka hapa nilipie zangu shamba kule nikaangalie angalie matanuli yangu.
Basi sawa.
Poa, tunaona baadaye. Haya.
Mwanangu, kila aliyepitia juani hulia kivulini. Amini, kila lililokufika yote ni mapito, mfika binadamu na yote yataisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi nina watoto wawili, katika watoto wawili wewe ni mtoto wangu wa tatu. Kila unachokihitaji kwangu nitakutimizia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hutakuwa na shida, sitakunyanyasa, sitakutenga. Umesikia mwanangu? Jisikie uko nyumbani. Basi nyamaza mwanangu, nenda ndani kapumzike, nenda kaoge, kachukua chakula ule. Haya, nyanyuka mwanangu. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakuomba ee Mwenyezi Mungu, kwani kila kitu ni miliki yako Mwenyezi Mungu. Mwangalie huyu mtoto kwa mapito aliyopitia. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, mtie nguvu, mtie imani. Ee Mwenyezi Mungu.
Zuena dada yangu, mimi nakuamini sana wewe. Nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Humu ndani tuna mgeni. Hakuna mtu yoyote anayefahamu kuwa sisi tuna mgeni huku ndani. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Hakikisha inakuwa siri yetu. Iwe nini?
Siri.
Iwe nini?
Siri.
Vizuri. Sasa uje ulete mambo yako ya kijinga jinga ya kipumbavu pumbavu, uropoke.
Mimi nimeshakuelewa.
Umenielewa? Vizuri. Ndio mwenyekiti.
Mimi nashukuru kwanza nimeshaiona hali ya mama, lakini ni hali ambayo watu wengi wakifika katika umri ule unakuwa unawapata ile hali. Kwa hiyo isikupe mawazo sana kuanza kufikiria, sawa? Na kuhusu swala la huyu dada yako, ni siku ya 5 leo inakatika eh? Hajaonekana. Na bado tunaendelea kuliangalia hili swala hapa kijijini. Nasikia hata kijiji kinachofuata kuna mabinti ambao wamepotea na ni umri ule ule wa mdogo wako. Kwa hiyo sio swala ambalo pia likuumize sana, kwa sababu bado serikali ishaingilia kati na tunazidi kuifanyia uchunguzi. Kwa hiyo tupo pamoja na kila kitu kitakuwa tu sawa.
Sawa. Mimi nakushukuru mwenyekiti. Nakushukuru hata kwa kile kidogo ambacho nazidi kunionyesha. Hata hiki kitendo cha kuja kumuona mama yangu mimi kwangu ni faraja. Kwa kuwa ndo kumekucha. Acha pia mimi niendelee kupambana nalo.
Sawa, ngoja na mimi niende nikaingie katika majukumu mengine, kama kuna lolote tutajuzana.
Basi nashukuru.
Basi sawa.
Sikiza kitu kimoja nikwambie, sawa? Mguu unapotoka nikirudi nisikukute. Ushanielewa sijui? Umenielewa?
Sasa mimi nikiondoka naenda.
Haijalishi unaenda wapi nini, mimi hainihusu. Una kwenu? Alafu natakiwa ujue kuwa hii sio nyumba ya kuishi. Hiki ni kiwanja cha kucheza kwa muda tu.
Kwa hiyo hii ndio unajua kwamba sina kwetu. Kwa sababu nina mimba yako ndio unataka unifukuze, si ndio?
Nimekwambia tafuta mzigo wako. Alafu unavyoendelea kujibizana na mimi, wewe nione mwembamba tu. Nakuja siku nikuvunje.
Asante. Leo sijisikii kabisa kula. Mimi natoka. Naomba ukae na mama vizuri hapa.
Mnajua hili swala halikutakiwa kufika kwenye ngazi za juu, eh? Ilibidi hapa hapa tuitane, tulimalize na mwafaka upatikane hapa hapa chini. Sio swala ngazi za juu, itafika sehemu mbaya, mtashindwa hata kuonana, mtashindwa hata kusemezana, hata kusaidiana mambo mengine baadhi. Sawa? Kwa nini msifanye hili swala liishe?
Kwanza nashukuru ndugu mwenyekiti kwa kutuita wote katika hiki kikao. Kwa sababu gani? Huyu mimi ni ndugu yangu. Na kama unavyojua katika kijiji hiki vijana wote tunaishi katika umoja.
Hili inajulikana.
Kinachoniuma zaidi, huyu mimi ni zaidi ya rafiki yangu, tena nimekuwa naye. Lakini kwa mfarakano tu mdogo tunashindwa kuelewana mpaka hivi sasa. Zama, mimi ni ndugu yako. Isitoshe, bora jambo hili liishie hapa hapa. Endapo kama likiendelea mpaka kufika kwenye vyombo vya dola, sidhani kama tunaweza tukasikilizana.
Na hilo liko wazi kabisa. Yaani hilo liko wazi. Yaani mtaliona hili swala ni dogo kwa sababu tupo katika hizi ngazi za chini, lakini zinapopanda juu hili swala linazidi kuwa kubwa, mtashindwa kusalimiana. Alafu ni watu ambao mlikuwa mko karibu sana hapa kijijini. Ilikuwa ni watu ambao wengine waige mfano kutoka kwenu. Zama, hebu fanye hili swala tulimalize hapa hapa. Msamee tu mwenzio, maisha mengine yaendelee. Mimi naomba ifike hapo. Msamee tulimalize hili swala. Asa mbona huongei chochote?
Hakika wewe ni mwanamume wa pekee sana. Sijawahi kuona mwanamume kama wewe. Umeifanya siku yangu leo iwe nzuri sana. Nakupenda sana.
Ah, hata mimi nakupenda pia mpenzi wangu.
Mimi nashukuru mwenyekiti kwa kuweza kunipokea.
Ndio.
Mimi mwenyekiti na matatizo.
Tatizo gani tena?
Matatizo haya yapo katika familia yangu na ndugu yangu amepotea.
Ndugu yako? Dada yako huyu Zuena?
Hapana, binamu yangu.
Binamu yako? Ana siku ngapi hapa kijijini?
Leo ni siku ya pili.
Ina maana Zama una mgeni ndani ya kijiji chetu siku mbili na haujatoa taarifa hapa. Kwa mfano lingempata jambo lolote, ningeweza kuelezea nini sasa mimi serikali yetu? Hilo ni kosa. Katika kijiji chochote kile, mgeni anapoingia ndani ya kijiji lazima mwenyekiti apate taarifa. Mwenyekiti ndo anatoa taarifa kwa viongozi wa chini, wajumbe na viongozi wengine wa ngazi za chini. Kwa hiyo kuna matatizo yanatokea binadamu, tatizo mojawapo ndilo ambalo limekupata wewe. Siku ya pili una mtu ndani alafu hatuna taarifa. Unadhani mimi naanzia wapi?
Mwenyekiti, nimekosa. Leo nimepata nafasi ya kupata elimu ya kujua mipaka yangu, kwa sababu sikujua taratibu zote hizo. Lakini mwenyekiti, siku ya leo nimezunguka sana kumtafuta, lakini sijafanikiwa kumpata. Hivyo nilikuwa naomba sana ushirikiano wako.
Sawa. Kwa hiyo jambo umelifikisha hapa, mimi nitajaribu kuongea na viongozi wenzangu. Nitaenda kwa mjumbe pale chini, tutajaribu kuangalia inapowezekana na tutakupa taarifa. Isipokuwa wewe unakuja kwa ajili ya kuniuliza nini kinaendelea, ila tutaishughulikia.
Sawa.
Nashukuru.
Haya, karibu.
Asante.
Haya.
Zuena. Zuena.
Kaka umerudi?
Vipi? Amerudi?
Hapana.
Sijafanikiwa. Nimezunguka sana leo. Nilianzia kule bondeni kwa kina Kido, nikatoka huko nikaelekea kule chini kwa kina Mpayu, nikamalizia kwa Kulungu, lakini sijafanikiwa.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Hata mimi najiuliza, Siwema atakuwa ameenda wapi?
Nimekuandalia chakula ndani.
Asante. Sijisikii kula kabisa leo. Vipi? Mbona uko hapa?
Nilikuwa nakusubiria kakaangu. Si unajua mimi bila wewe siwezi kulala kabisa.
Sawa. Vipi? Tunaweza kuingia ndani sasa?
Sawa.
Zama, mimi ndugu yako, unatakiwa unielewe. Afu unatakiwa ujue kuwa hii dunia haina mwisho, haina mwendelezo tena. Unapohifadhi maneno katika moyo wako unashindwa kabisa. Naomba unielewe. Zama. Zama.
Unasemaje?
Mimi ndugu yako, unatakiwa unielewe. Kila kitu tumeshamaliza. Unashindwa vipi kunisamehe?
Bruno, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Nimekusamehe. Lakini katika kuniona siko sawa, Mbili tatu hizi bado na matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Nimepotelewa na ndugu yangu. Na hapa ninapokuambia bado namtafuta.
Yupi tena? Kwenye kijiji hiki?
Nimepotelewa na binamu yangu wa kike. Nafikiri siku mbili hizi kwa sababu hatujaonana. Kama utakuwa na taarifa naye naomba uniambie.
Nawezaje kumjua? Aliyakuwa sijawahi hata kumuona.
Ni mwembamba. Sio mfupi wala sio mrefu, lakini nywele zake amesuka mabutu madogo madogo.
Basi sawa. Nikipata taarifa au mimi kumuona nitakufikishia.
Sawa.
Sawa. Haina shida.
Bruno. Bruno. Mie Zuena.
Wewe. Ni mara ngapi nakukanya kuhusiana na mimi?
Hata kama Bruno. Kwa nini sasa hivi unanifanyia hivi?
Kwa hiyo
mbona sasa hivi umebadilika huko hivi?
Tunabishana.
Sasa tunabishana.
Umenizoea. Wewe shida yako ni nini?
Toka lini ukanipiga stop kuja kwako?
Unataka nini?
Bruno. Mbona sasa hivi umebadilika? Mbona mwanzo hukuwa hivi?
Unajua mwanzo wangu mimi? Unajua mwanzo wangu?
Basi sikia. Mimi hapa nitaendelea kuja.
Tunabishana, si ndio?
Nimeshakwambia nitaendelea kuja kwa sababu nimefika.
Tunabishana. Vipi? Mbona uko nje?
Hicho kishindo cha nini? Na unatokea wapi?
Nilikuwa najaribu kuangalia mazingira ya nyumba.
Usiku huu? Na hicho kishindo?
Itakuwa ni sauti za wanyama wakali. Nifuate.
Bruno, shida nini? Unanikatalia wakati kabisa nakuona upo sawa. Umetoka ndani, umeacha chakula ujala, unalia. Shida nini? Yaani umekuwa mtu wa simanzi muda wote. Nini tatizo baba?
Sio mpenzi wangu, sio kama nalia, ila nashindwa kujizuia na upepo unaonipiga machoni.
Unajua nakujua vizuri sana Bruno. Wewe unapokuwa katika hali hiyo, mimi unadhani nitakuwa na wakati gani? Mimi unaniacha katika hali gani unapokuwa hivyo?
Si Zuena yule jamani. Zuena? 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 Zuena?
Kuna nini?
Zama, nimemkuta mdogo wako kule mtoni, ndo kando amelala, hata apumui.
Unasema?
Kadondoka, yuko chini.
Hebu nisubiri.
Bwana Zama, pole sana kwa msiba uliotokea. Swala la kuondokewa na familia alafu kwa mara moja sio jambo rahisi, eh? Ni matatizo ambayo kwa mwanadamu yeyote akipitia anakuwa katika wakati mgumu, lakini wewe ni mwanaume, unatakiwa ujikaze, na ni swala la kupita, kwamba wote tutapita, lakini kwa sasa hivi jikaze kwa maumivu ambayo unayapitia. Na vipi kuhusu binamu yako?
Bado sijampata. Na sijui nitampata lini.
Swala la kumpata lini ni jukumu letu sote, kwa sababu ili swala sio kwamba tumelifumbia macho.
Tupo katika utafiti na viongozi wote wanaliangalia. Na nikupe tu moyo kwamba tuko bega kwa bega na wewe. Kwa chochote kitakachokuwa kinaendelea tutakufahamisha, na wewe kwa chochote kitakachokuwa kinaendelea, labda taarifa zote umezipata utatufahamisha.
Asante sana mwenyekiti. Asante. Nakuamini sana. Nakuamini wewe pamoja na serikali yako unayoongoza. Sio kwamba mmechoka na sio kwamba serikali imekata tamaa, ila ni muda tu na wakati haujafika.
Basi sawa.
Sasa hizi
Salama.
mimi naitwa Maruka, ni mgeni katika kijiji hiki. Nimetokea kijiji cha hapo kati hapo. Nimekuja kumtafuta msichana mmoja hivi,
Msichana aina gani?
ni mwembamba, yani ni mwembamba fulani, sio mfupi wala sio mrefu, yani yupo saizi ya kati hivi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Siwema na ameondoka nyumbani kama mwezi mmoja na nusu sasa umepita, na nimejaribu kumtafuta katika vijiji vyote vya hapa, sikufanikiwa kumpata. Nimeona bora nije katika kijiji hiki, naweza nikampata na hapa, na kama hapa nikimkosa ndio nikuwa basi tena. Na pia ana matatizo. Matatizo yake kwamba ana matatizo ya kuanguka na kupoteza kumbukumbu. Yaani pindi anapoamka, anaporudi katika hali yake, anakuwa hakumbuki chochote kile. Anachojua kwamba yeye anachokikumbuka na kukiamini ni yale mazingira aliyokuwepo, na utakachomwambia kwa wakati huo ndo anachokiamini.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni mpenzi wake, sijui utakuwa umemuona.
Katika kijiji hiki? Sijawahi kumuona msichana wa aina hiyo. Sijawahi.
Asante.